Kufuatia tukio la Wendy Mrema anayedaiwa kumuua mama yake mzazi akishirikiana na waganga wawili wa kienyeji mkoani Kilimanjaro hii leo Januari 14 mwaka 2022, pacha wa Wendy ambaye amejitambulisha kwa majina ya Loncy Mrema amewasili nchini Tanzania akitokea Uarabuni kwa ajili ya kufanikisha shughuli ya kumpumzisha mama yao ambaye anategemewa kuagwa Jumatatu wiki ijayo mjini Moshi. Ikumbukwe ni zaidi ya miezi 10 mwili huo ukiwa umefichwa kwenye shimo kwa usiri bila ndugu kujua, kwa madai yupo nchini India kwa ajili ya matibabu ya operesheni ya kichwa. Tumezungumza na pacha wa Wendy akiwa katika eneo hili la uwanja wa ndege KIA, na haya ndiyo ambayo ametueleza. Mimi ni Regina Baltazari na hii ni Gadi TV.
Sasa mimi nilikuwa sipo nchini huku, nilikuwa niko nimeenda mbali kidogo kwa ajili ya kuhangaika kama mwanaume, lakini nimesikitika sana kupokea hizi taarifa, na ndio maana nilifanya juu chini, nimekaa siku 3 sijalala, ikiwa mipaka imezuiliwa, lakini nimejitahidi kwa njia zangu zote mpaka nimeweza kufika. Ndo kama hivi nafika nakutana na nyie ndugu zangu hapa. Mimi nilikuwa Falme za Kiarabu, Omani. Nilikuwa nimeenda kule kwa ajili ya kutafuta chochote kitu cha nyumbani kama mwanaume ambaye unajielewa na mpambanaji. Mimi kutoka mwaka juzi sikuwa na mawasiliano na mamangu mzazi kutoka mwezi wa 10 kwenda 11, mwezi wa 10 mwishoni kuingia 11. Sasa ilienda vile sikuwa na mawasiliano naye mpaka ikafika karibia miezi 6 hivi. Sasa hali yangu kiukweli niliona si kawaida, kwa hiyo nikatumia njia mbadala ya kutafuta marafiki ambao huwa nachati nao kwenye mitandao ya kijamii na kuwaambia, jamani, naomba mfike pale nyumbani mnisaidie kuchunguza utaratibu wowote unaoendelea pale. Basi na hatimaye nilifanikiwa kuja kupata kwanza taarifa za kwanza kwamba pameuzwa, mazingira yameuzwa uzwa hovyo. Nikimkazania kusema kwamba mbona hupendi kuniambia kuhusu swala la mama alipo, unasema yupo India anatibiwa. Kwanza ulianza kusema yuko Nairobi, ghafla ukaja kusema India. Je, hakuna mawasiliano yoyote au namna ya kuweza kujua namna ya kumpata mama? Mwishowe tu alikuwa akinijibu kwamba hali yake si nzuri, ila tukipata ripoti za unafuu wake basi tutakujuza na hata na wewe mwenyewe utazungumza naye. Lakini hatima yake mwishowe tu nilikuja kupata taarifa kwa mjomba wangu ambaye anaitwa Uncle King Kong kwamba hamuoni dada yake. Na ilienda vile, nikawa karibu naye sana kwa mawasiliano ya kila siku kila saa, kwa sababu hofu ilikuwa imezidi. Na kwa ile hali niliyokuwa nayo kweli mjomba wangu alinisikia na alipambana alivyoweza vyote, na hatima yake majibu yalipatikana. Nilisikitika sana kuipokea hii habari tarehe 9 ilikuwa mchana, nikiwa nipo kwenye kazi ngumu sana. Nimetoka lunch kwa kulazimisha, kwa sababu ilikuwa sio kazi ya kutoka kwenye lunch. Simu ikaniita, kuangalia nikamkuta ni mjomba wangu King Kong. Nikawasiliana naye, neno aliloniambia tu, aliniambia naomba uwe mvumilivu, wewe ni mwanaume umekuwa, maana hatima yake imeshatimia, mama tumeshajua alipokuwa kwa siku zote hizi. Niliposikia vile nikapata faraja kwamba labda huenda ikawa amepatikana, labda hata akiwa labda ni kilema au labda ni zezeta, kwa sababu habari zilikuwa zinaongeleka nyingi kwamba alikuwa sijui ni kwa mganga. Sasa kama alikuwa kwa mganga kwa hizo siku zote haonekaniki, hasikiki, labda alikuwa amefanywa mbumbumbu. Lakini jibu nililolipata ni kwamba mamako alikuwa ameshafariki mwezi wa pili mwaka jana. Na mimi kuchukua experiment ya haraka pale niliona ni miezi 10, na kwa hiyo inamaanisha kwa kile kipindi nilichokuwa kile nikijaribu kuwasiliana na mdogo wangu mawasiliano yanakuwa magumu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tayari hili tendo lilikuwa limeshafanyika, ila sijaweza kujua zaidi. Nimefika, nimechoka, naomba nitafika nyumbani niweze kujua utaratibu zaidi. Kuniambia kuhusu alikuwa anaumwa kitu gani, bali alining'ang'aniaga sana kwamba Ameenda India kufanyiwa operation. Nikamuuliza ya nini, akasema ya kichwa. Nikamwambia kama ni operation ya kichwa, mbona mimi ninavyomfahamu mamangu alikuwa hana magonjwa ambayo inaweza ikafikia maneno hayo? Akasema ndio hivyo ilivyokuwa, na kinachofanya wewe unashindwa kuwasiliana na mama ni kutokana na hiyo operation aliyofanyiwa ya kichwa. Kwa hiyo yupo kwenye mashine, anatumia mashine kupumulia na kuishi, ila atakapokuwa sawa utawasiliana naye. Mdogo wangu alikuwa ni mtu anafanya kazi, lakini ghafla alikuwa hana kazi, akawa ni mama wa nyumbani tu, lakini alikuwa akidai anajishughulisha na biashara zake za kuuzauza vitu vya kike. Hatima yake mwisho mimi ndo kuja kuondoka nikamwacha Moshi. Kiukweli kipindi nimeondoka hapa niliondoka freshi, ila tu alikuwa akicomplain sana kuhusu bi mkubwa kwamba anakunywa, analewa, lakini alishakuwa akiniambia tu yataisha haya, yataisha. Sasa sikuwa namuelewa kwa nini alikuwa akisema kwamba yataisha.
Je, saa ngapi inatoka kwenye ni TV?
Mm. Kwa alikuwa anasemaga yataisha.
Yataisha, yataisha, wala hata usihofu bro. Na kama hivi sasa hivi unavyoondoka, yani nakwambia wewe mwenyewe utaenjoy. Sasa nikamuuliza, wewe ukinielekeza hivyo unamaanisha nini? Akasema kwamba unajua pengine labda wewe anavyokuona hapa anakuwa na complain, na mimi ananiona hapa anakuwa na complain.
Tuangalie, unajua na mambo haya.
Kwa hiyo sikufahamu kwa nini alikuwa akisema vile, lakini mimi nilichomjibu tu nilimwambia ananiona hapa vipi wakati yeye mwenyewe ananitafutaga.
Hapo mimi nafanya
Kwetu sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu ambaye sisi ni mapacha. Mimi ni Kurwa, yeye ni Doto. Basi hakuna tena mtoto mwingine.
Je, kuhusu mzee,
Kuhusiana na swala la mzee, kiukweli ni historia kubwa kidogo. Alafu mzee wetu alikuwa haishi na mama. Mama alikuwa ndo mzee wetu na mama ndo alikuwa ni mama. Mama ni Mchaga ila ana ushombe shombe kwa mbali kwa kutokea kwa upande wa babu, ila kwa upande wa mama ambaye ni bibi ni Mchaga wa Kilema.
yani ukisema kwa upande wa babu ni watu wa.
Kwa upande wa babu ni kabila la hawa Wajerumani. Kwa hiyo yeye amekuwa mixer shombe shombe.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.